Hello everybody, welcome to my channel. Katika video hii tunaenda kuangalia namna gani unaweza kutengeneza website kama hii single page website ikiwa na linki zako na image na text juu, ukiwa na about page na pia ukiwa na footer yako. Ndani ya hii video moja pekee tunasoma hivi vitu vyote na utakuwa na uwezo wa kufanya kitu kama hiki. Cha kufanya tu cha muhimu ni nipe nguvu kwa kusubscribe kwenye channel yangu, pia like, na pia kama utakwama andika kwenye comment hapo chini, mimi nitakuja na nitakusaidia kuhakikisha kwamba unapata uelewa wa hili somo letu. Hii ni Wizagas. Moja kwa moja twende kwenye mafunzo. Katika video hii tutaenda kutumia application inaitwa TrebEdit, ambao ukienda Play Store inaonekana kama hivi TrebEdit. Unaweza kuidownload na kuanza kujifunza somo hili la kutengeneza website kwa kutumia simu yako ya mkononi. Kwa hiyo nitaifungua na utapoifungua kwa mara ya kwanza inategemea. Kwa mfano mimi nimefungua kutumia tablet. Hizi option hapa kwenye tablet zinaonekana kabisa hizi, ila ukifungua kwenye simu ndogo utakutana na menu, then hiyo menu ndio utabidi uguse. Ukigusa ndipo zitafunguka hizi. Kwa hiyo nitafungua kwa sasa text editor. Now ukifungua mara yako ya kwanza utakuta page hii sehemu inaonekana kama hivi ikiwa haina kitu chochote. Kisha ukishafungua mara kwanza ukakuta hivi, inabidi kufungua hii icon hapa. Unagusa hii icon kufungua menu kwa upande wa pili huku. Kwa hiyo nitaigusa, na ukija kwa mara ya kwanza kabisa utakuta inaonekana kama hivi. Itakuwa ina open project na itakuwa ina new project. Kwa hiyo sisi tutakwenda na button ya new project ili kutengeneza project mpya. Kwa hiyo nitaigusa hiyo. Kisha nitabidi nijue wapi naziweka kodi zangu. Itabidi niende kwa access ile faili zangu za nyuma kule. Nita select hii sehemu hapa ya workspace. Kisha nita select device file picker hapa, itafungua faili zangu za nyuma. Kwa inaweza inategemea. Kwa mwanzo kabisa unaweza kukutana ikawa mwanzoni kabisa wa faili zako zote ambazo unaweza kuona faili zako zote za kwenye simu. Unaweza kutengeneza faili mpya, au kama una faili nyingine tayari unaweza ukaiselect kutoka hapa kama ambao umeshaitengeneza kabisa, kwa sababu kutengeneza faili ni sana unapotengeneza folder tu kwenye simu zako kama kawaida unapotengeneza folder kwenye simu yako. Kwa hiyo unaweza kubonyeza hii icon hapa ili kutengeneza folder, kisha taandika jina la folder. Punguza keyboard kidogo. Jina la folder hapa nikasema web kama hivyo, kisha nika press okay. Moja kwa moja itaingiza ndani ya faili la web. Nitasema tabonyeza maandishi yaliyoandikwa hapa use this folder, kisha nitabonyeza allow. Sasa imeshanichagulia faili yangu hii hapa ya web. Sasa nitaandika project name, jina la project liweje? Hapa jina la project nataka niandike tu simple web like hivyo, simple web. Kisha nitabonyeza save kwa ajili ya kusave. Baada ya kuwa nimesave, jina lile la faili letu tunaliona hapa la project yetu. Pia kwa mbele yake kuna icon ya kujumlisha. Hii icon ndio tunatumia kwa add file na folder zingine, na pia kuna icon ya X, hii itatumika kufuta hii project kama tutahitaji kuifuta au kuiondoa hapo. Na pia kuna hii ambayo inatumika kufungua zile faili za ndani na kufunga, yani zionekane au zisionekane. Kwa sasa tutaenda na hii hapa icon ya plus kwa ajili ya kutengeneza faili yetu. Tunatengeneza faili ya HTML. Kwa hiyo tutabonyeza icon ya plus, kisha nitapandisha juu kidogo, ila kama unatumia simu ambayo sio tablet, hii menu yote kwa pamoja pale pale itaonekana, ila sisi tunachojili utaangalia tu hii icon ambayo imeandikwa nini? New, ambayo imeandikwa new file. Hii icon hapa iliyoandikwa new file ndio tutakayoigusa. Kwa hiyo tutaibonyeza hiyo new file. Kwenye new file hapo utaandika jina la faili ambayo unataka kutengeneza. Tunataka kutengeneza faili ya HTML. Kuhusiana na jina unaweza kuandika jina lolote, ila kwa mimi hapa nitaandika jina la index.
index, kisha nitaweka dot html kama hivyo. Hii HTML ni muhimu sana. Baada ya kuweka dot, unaweza kaandika HTM au kaandika HTML, vyote sawa. Hii inaonyesha kwamba hii file tuliyotengeneza ni HTML. Kwa hiyo jina la mbele huku, kwa mfano index, unaweza kaandika chochote, lakini baada ya kuandika dot lazima uweke HTM au HTML. Na kumbuka hili jina lako, hata kama unaandika jina binafsi, lisiwe na nafasi, yani usiandike maneno mawili yakaacha nafasi huku, labda kwa mfano index then ukaandika labda home afu kuweka nafasi. No, kama unataka kuandika majina mawili basi yatenganishe labda kwa underscore au kitu kingine chochote. Kwa sasa mimi tena na home. Kwa hiyo nitabonyeza save kwa ajili ya kusave. Kwa baada ya kusave naiona faili yangu hii hapa. Kwa hiyo nitaigusa ili niweze kuifungua. Ukiangalia kwa juu sasa hivi hapa kuna untitled.text hii hapa file. Kwa hiyo nikigusa moja kwa moja itakuwa itanifungulia hii faili ya HTML sasa. Na ukiangalia hapa tuna faili tayari ya HTML hapa tumeshaifungua, ambao ndio uwanda wake huu hapa ambao tutaandikia code hapa. Kwa sasa naweza kabonyeza hii icon kwa ajili ya kufunga hii side menu, na pia naweza nikaifunga hii file kwa sababu hatuhitaji, kwa kubonyeza hii X. Kwa hiyo nitafunga hapa na kubonyeza X kwa ajili ya kuifuta hiyo. Kwa hiyo nimebakia na faili moja ya HTML ambayo inaitwa index.html. Now, baada ya kuliona hilo, sasa tuangalie namna gani tunaandika HTML. Kabla ya hilo, tuangalie upande wa pili ambao nisema tutaangalia, ambao ni browser. Kwa sababu tunapoandika code lazima tuwe tuna sehemu ya kuandika zile code na tuna sehemu ambayo tutakuwa tunaziangalia zile code kwa ajili ya kuziandika, kwa sababu kuandika website kunahitaji vitu viwili: text editor ambayo tayari tushaifungua na tumeshatengeneza file yetu ya index.html, na sehemu ya pili inahitajika ni browser. Browser hii application ya TrebEdit ina upande wa pili wa browser ambayo ukibonyeza hii icon unaenda kwenye upande wa browser. Kwa hiyo nitaigusa hiyo icon na sasa imenifungulia upande wa browser, ambao kwa browser kwa haraka haraka tukiangalia hapa tunaona huku kuna jina la faili ambayo faili yetu ambayo tumeitengeneza ambayo ni index.html, na pia hapa kuna uwazi huu weupe uko hauna kitu. Kwa hiyo tumeifungua ni kama browser tu, kama vile browser nyingine yote ukifungua kwenye kompyuta. So tutarudi sasa na kuanza kusoma syntax ya HTML. Kwa hapa juu, kawaida page ya HTML inakuwa inaonyesha vision. Vision gani ya HTML unaitumia? Kama nisipoweka hizi text inaonyesha vision ya zamani za HTML ambazo baadhi ya tagi unaweza usizitumie. Kwa kuonyesha vision huwa tunatumia tagi zile kubwa kuliko na ndogo kuliko. Moja inafungua, moja inafunga. Kwa kisha unaweka alama ya mshangao kwa herufi kubwa utaandika doc type, kisha utaruka nafasi utaandika HTML. Hii ndio syntax. Hii ndio inaonyesha vision. Hii ni tag ambayo inaonyesha vision. Kwa kisha nitaifunga kwa greater than or less than. Yaani ndogo kuliko na kubwa kuliko. Lazima ziwepo mwanzoni. Na kufanya hivi, hiki kitu ndio kinakuwa tunaita tumetengeneza kitu kinaitwa tag. Tag inakuwa na hizo mkubwa kuliko na ndogo kuliko nje na ndani. Kwa hii hapa kazi yake yenyewe ni kuonesha tu vision. Kisha kuna mama wa tagi zote. Naposema mama, ina maana huyu ndo anaifinga ndani yake tagi zingine zote. Na ndio inaonesha mwanzo wa document ya HTML. Kwa hii tag inafunguliwa kwa kuandika greater than, yani kubwa kuliko na ndogo kuliko. Katikati ya hizi kubwa kuliko ndogo kuliko tunaandika kitu kinachoitwa HTML. Tag ya kufungua inakuwa ina kubwa kuliko na ndogo kuliko kama hivi. Tuangalia hapa kwa makini, tutaona kwamba hapa mwanzoni tumefungua kwa kubwa kuliko na ndogo kuliko, na hapa hii ya mwisho tumefungua kwa ndogo kuliko na kubwa kuliko, lakini pia ina mkwaju. Kwa hiyo huu ni tofauti kwamba hii tagi ya HTML tunapoifungua zenyewe huwa hazina mkwaju, zinakuwa zina kubwa kuliko na ndogo kuliko, ila tagi tunapoifunga inakuwa na kubwa kuliko na ndogo kuliko, na pia inakuwa na nini? Na mkwaju. Kwa hivyo ndio namna ya kuifungua hii tagi mama ya HTML, na hii ndio inakuwa inawakilisha hiyo document nzima ya HTML. Kwa hiyo ndani yake sasa nikishusha kwa chini hapa kidogo, humu ndani yake lazima uache space kidogo kwa ajili ya kuweza kutofautisha kati ya hii tag mama na tag zingine. Hiyo inapelekea usomaji wa rahisi mtu anapokuwa anasoma kodi zako anaweza kuzielewa kwa urahisi kwamba hizi tag zilitangulia, hizi zinafuata. Kwa huyu mzazi wa kwanza HTML, yeye tumemweka nje zaidi, then anaofuata tunaweka ndani ndani kidogo. Kwa huyu HTML kawaida huwaga na tagi mbili tu ambazo zinafuata baada yake, ambayo tagi hizo ya kwanza kabisa inaitwa head, ambayo hii tag ya head, hii tag ya head yenyewe inatumika kuweka technical information, yani kwa mfano kuweka title ya page ambayo inaweza kutumiwa na search engine kwa ajili wakati mtu anatafuta browser yako, labda mtu anaweza search kitu ambacho kikafanana na title yako, hivyo kwenye ile search engine hiyo title ndio inaonekana kwenye zile listi wakati mtu anatafuta. Pia unaweza kutumia kuadi namna gani website yako ya response kwenye device tofauti na vitu vingine vingi. Na pili, ukiangalia hapa nimeshusha kwa chini yake na sio kuandika katikati ya body. Sio katikati kuandika katikati ya nini ya head. Kwa chini yake pia ambayo tag ya pili ambayo inakaga baada ya HTML inaitwa body. Body yenyewe ndio inatumika kuandika vitu ambavyo vinatakiwa vionekane kwenye browser. HTML inatumia tag. Kwa hiyo hizi tag ndio tunatengeneza tag zaidi ya moja, na kila tag nitakuwa naelezea inatumika kutafuta nini au kufanya kitu gani. Kwa tukija kwenye upande wa head, kwa mfano kuna tag moja kwenye upande wa head inayoitwa, nimeshusha kwa chini hapo, kisha nimeingia ndani kidogo kuonyesha kwamba ninachoandika kiko ndani ya hii tag ya nini ya head. Kwa hiyo nitaweka title, kuna tag moja inaitwa title, na hii title ndio inatumika kwenye search engine kwa ajili mtu akiandika title ambayo inafanana na hii title ambayo umeandika hapa kwenye search engine, inamletea zile result ambayo page yako itakuwa inaonekana pale juu kabisa, kwa sababu itakuwa imematch kwenye result ya search engine. Kwa hiyo nitafunga hapo, kisha nitaandika chochote hapa. Nitachokiandika hapa ndicho kitachoonekana kwenye zile tabs za website, za web browser, na pia ndio kinachotumiwa na search engine. Kwa hiyo mfano nikiandika hapa hello East Africa, hello East Africa kwa mfano hivyo. Kwa hiyo nikifungua sasa hivi nikisema nibonyeze alama ya kuplay hapa kwenda kwenye browser, hayo maandishi ambayo nimeandika ukiangalia hapa juu sasa ndio imeenda kutuwakilisha. Hii ni sana tabu kwenye browser. Tunaona maandishi yetu yamekaa kwa hapo juu safi kabisa. Kwa hiyo hizo ni text ambazo hazihusiki kwenye body ya HTML kwenye browser. Yenyewe ni kazi ya kuongeza tu technical information. Kisha nitarudi hapo ndani ya body sasa, katikati ya body itakuja katikati ya body, nitashusha kwa chini. Ndani ya body ndipo tunapoandikia tag zingine, na moja ya tag ambayo inaweza kukaa ndani ya body, na hizi tag zingine zenyewe ndizo zinazoonekana sasa kwenye ule weupe wa web browser. Mfano wa tag mojawapo hapa naweza nikatumia div, division. Kifupi chake tunaandika div, na ndivyo tunavyotakiwa kuandika. Hii tag yenyewe ina sehemu ya kufungua na kufunga. Hii div yenyewe ina act kama box, yani ni sawa na box tu tumelitengeneza hapa, box tunalo box. Ndani ya hili box, kwa sababu ukifungua browser kwa sasa huwezi ukaliona hili box kwa sababu halina chochote. Ndani ya box sasa ile la kwanza nataka niandike title yangu itakuwa ni, au ni niseme ndani ya hili box ya kwanza kabisa nahitaji kuwa na sehemu ya header. Yaani sehemu ya kwa mfano website, ngoja nichole hapa kidogo. Kwa mfano hii ndo body yetu ya browser. Kwa hapa juu nataka niweke kiheader fulani hivi. Kisha hapa naweza nikaweka kitu kingine, nikaongeza labda picha, nikaweka picha labda na text zake. Kisha hapa nikaweka baadhi ya maelezo, na huku chini kabisa nikamalizia labda kwa ajili ya mawasiliano na vitu vingine, copyright na vitu kama hivyo. Kwa sasa nataka nianze na hii sehemu ya juu hapa header, ambayo inategemea iwe na link, kwa mfano kwenda kwenye home, kwenda kwenye mawasiliano na vitu vingine. Kwa kutengeneza link nitatengeneza ndani ya hii page tag ambayo imeandikwa nini? Div. Kwa hiyo nitatengeneza hapa tag kwa ajili ya kutengeneza link, kuweza kulinki page na page au kulinki page yangu na website zingine, tunatumia tag inayoitwa a, ambayo kwa kirefu inaitwa anchor tag kwa ajili ya kuweka link. Na yenyewe ni tag ambayo ina tag ya kufungua na kufunga. Katikati humu unaweza kaandika text. Kwa mfano labda nataka hii page iwe ya home, iwe na link na page ya home. Nikifungua kwenye browser nitakuta hizo text zimeshatokea hapa na zimeandikwa home. Ukiangalia hapa utaona kuna text zimeandikwa home. Vizuri kabisa. Kwa hiyo nitarudi tena kwenye page yangu.
Sasa hii itajuaje kwamba tunatakiwa tuende home? Ndipo kuna kitu kingine kinachoitwa attribute. Attribute ni muhimu sana kwa sababu zinatumika ku add additional information kwenye web page. Kwa nitakuja kwenye tag ya kufungua. Attribute siku zote huwa inakaa kwenye tag ya kufungua ya website, na ziko attribute za aina nyingi, za namna nyingi zenye kazi tofauti tofauti. Kwa hapa nitakuja kwenye sehemu ya hiyo tag ya kufungua, ndani yake kabla ya hii greater than less than ya kufunga, yani ndogo kuliko ambayo inafunga hii tag ya kufungulia, ndipo tuna hata nafasi kidogo na kuandika hiyo attribute yetu. Na attribute inavyoandikwa, unaandika jina la attribute, jina, afu kisha utaandika sawa sawa, utaweka zile quotation either single au zile fungua sehemu na funga sehemu. Unaweza kuandika moja au mbili. Kisha humu unaweka value kwa ajili ya hiyo attribute yako. Inategemea attribute inafanya issue gani, unataka kufanya nini. Kwa mfano, kuna attribute moja wapo ambayo inatumika sana kwenye hizi anchor tag. Tukiacha nafasi kidogo, tukasema hii attribute inatumika sana hapa inaitwa href. Inaonekana kama hivyo. Kisha utaweka alama sawa sawa, kisha utaweka quotation. Ndani ya quotation ndipo unaweka text sasa. Either file kama ni page unataka link, unaiweka hiyo jina la hiyo page. Kwa mfano labda ni index.html au about.html. Pia kama unataka uweke iende kwenye website nyingine, utaandika ile URL au tovuti, yani ile URL ya website ambayo unataka kwenda ikibonyezwa hiyo linki hiyo website iende. Kwa mfano hapa kwa sasa sina page nyingine yoyote, kwa hiyo nitaweka tu alama ya hash. Hash itaniacha tu hapa, kama nikibonyeza hiyo linki itabakia kwenye hiyo page ambayo nipo. Kwa hiyo nikifungua sasa hivi utaona hata text zimebadilika, zimekuwa zina rangi ya blue, zikimaanisha kwamba hii ni link sasa. Hii ni link. Kwa hivyo ndo namna ambayo tunatengeneza link. Na baada ya hapo nitaongeza tena page, nitaongeza link nyingine kwa chini yake, nitatengeneza hivyo hivyo, nitasema ni a, kisha ndani yake nitasema hii linki itanipeleka kwenye mawasiliano, mawasiliano kama hivyo. Kisha kama bila kusahau utaacha nafasi kwenye tag yetu ya kufungua, nitaandika href, nitaweka alama ya sawa sawa, kisha na yenyewe nitaweka sharp kwa sababu hii page yake bado sijaitengeneza. Kwa nikifungua hii page sasa nakuta kuna page, kuna nani mbili, kuna linki mbili, kuna linki ya kwanza ambayo ni home na kuna linki ya pili ambayo ni mawasiliano. Kwa hiyo kwenye upande wa boksi la kwanza, nimesema div ina act kama boxi. Hili ni box la kwanza ambalo limeanzia hapa na linafungia hapa. Nashusha kwa chini yake nitatengeneza boksi la pili. Katika ile box la pili na yenyewe nitaandika hivyo div. Div yenyewe inatumika tu kuweka vitu pamoja. Kwa mfano hii hapa upande wa juu nimeshamaliza upande ile wa header kama nilivyochora ule mchoro. Sasa hivi naingia upande ambao nitataka niweke picha na pia nitaweka text juu ya ile picha. Kwa sasa tutaweka text tu, nitaweka picha tutapokuwa tunaanza kusoma kurembesha, kuweka style, kuweka urembo katika website, kurembesha. HTML inaweka tu block, yani ni sawa sana kama unajenga nyumba, ukaweka tu matofali, unapanga matofali, unapanga matofali mpaka unapata ile structure nzima ya nyumba. Kisha ukahitaji kupaka rangi, kuweka sijui madirisha kayaje, yafanyaje, pale ndo unatumia CSS. Kwa sasa tunatumia HTML ambayo tunapanga tu matofali. Kwa hapa saizi nitaweka tu kitu kinachoitwa text ambazo zitakuwa zinamkaribisha mtu kwenye website yangu. Kwa mfano, kuweka text tunatumia tag moja inaitwa header, head. Head kuna H1, H2, H3, H4, H5, H6 mwisho. Yaani inaanzaga length ukubwa wa H1 ambao ni text, yani kichwa cha habari ambacho kinakuwa ni kikubwa, kisha inafuatiwa H2, H3, H4, H5, H6. H6 ndio inakuwa ina ukubwa mdogo zaidi, ila H1 inakuwa na ukubwa mkubwa zaidi. Yeah. Kwa hapa nitaandika tag inaitwa H, kisha nitaweka number 1 kwamba nataka nitengeneze H1, na katika page moja inatakiwa iwe na H1 moja tu. Ukiweka H1 zaidi ya moja itakubali of course, lakini si katika utaratibu mzuri. So nitafunga H1. Ndani ya hii H1 hii inatumika kutengeneza heading. Kwa nitasema hapa nitaandika labda maandishi kwa mfano karibu. Karibu katika website yangu kama hivyo. Kwa nikienda sasa kwenye web page nikifungua nakuta kuna text ambazo tumeshazitengeneza hapa.
zinazoitwa karibu katika website yangu. Kwa hiyo saizi tayari nina mabox mawili. Nina box la kwanza ambalo limehifadhi hizi link na box la pili ambalo lina hizi text ambazo zinaitwa karibu kwenye website yangu. Pia nitahitaji boxi la tatu, boxi la tatu ambayo ili box la tatu nitafanya kuwa ndo box langu la mwisho, nitasema div, nitalifunga, then ili div nitafanya kama vile iwe sehemu yangu ya mwisho ya web page. Ila unaweza kuwa na maboksi zaidi ya moja, inategemea na website yako inafanya kitu gani. Kwa sababu website yangu haina mambo mengi, au ngoja tufanye hivi, tutengeneze box lingine ambalo halitakuwa la mwisho. Labda niseme hili box lile linasema tu lile na h2. Kwa mfano hapa tukulia header nyingine, kuna upande wa pili nimesema kwamba kuna h, inaweza kuwa h1, h2, h3, h4, h5, h6 ndio ya mwisho. Kwa hiyo naweza kusema hapa sasa natengeneza h2. H2, ndani ya h2 nikasema e, ninaweza kaandika labda about us, about me for example, about me, yani kunihusu, kama mtu anataka kufuatilia kuhusu kitu kama hicho. Kwa hiyo nikifungua sasa hivi nakuta kuna box la tatu pia ambalo liko kwa chini yake ambayo inasema about me. About me pia nataka niongeze baadhi ya text hapa kwa chini yake ambazo zitakuwa zinatoa maelezo kama kumuhusu mtengenezaji au kuhusu nini, kuhusu hiyo website inahusu nini. Kwa mfano, ili kutengeneza paragraph kwenye web page ni lazima utumie tag inayoitwa p. P ni kifupisho cha paragraph na hii tag ndio inayotumika kutengeneza paragraph kwenye website. Kwa hiyo kama kawaida kutengeneza tag unatumia greater than na less than. Kisha nitaweka p, kisha nitaifunga p. Kwa kuna sehemu ya tag ya kufungua na kufunga. Tofauti ya tag ya kufungua, kama nakukumbusha kwamba tag ya kufungua inakuwa na greater than, less than, na tag ya kufunga ina utofauti wake inakuwa yenyewe na mkwaju. Kwa hiyo ni muhimu sana kukumbuka mkwaju, kwa sababu usipofunga tag itaendelea kuaffect tag zingine kwenye browser yako. Kwa lazima uwe na mwanzo na mwisho kwamba hii paragraph naitengeneza inaanzia hapa na inaishia hapa. Kwa hapa unaweza kaandika maelezo yoyote ambayo yanaeleza kuhusu website. Kwa mfano hizo ni mfano wa text. Kwa hiyo nikija kwenye about me sasa hivi utakutana kuna vitu viwili, kuna text za yani kama vile ni kichwa cha habari na pia kuna paragraph ambayo inatoa maelezo. Sasa kumbuka hizi about me pamoja na hii paragraph zipo katika box moja, yani ziko katika div moja ambazo ni tofauti na hizo karibu kwenye website yangu na tofauti na hizo link za hapo za home na mawasiliano. Kwa sasa hivi sasa nitatengeneza box la mwisho ambao nitasema division kwa chini yake, nashuka kwa chini yake kidogo, nitaandika div kama hivyo, nitashusha kwa chini, kisha nitaandika tu labda niseme huu niweke paragraph tu, paragraph ambayo natumia p, kisha nitafunga. Humu mara nyingi watu wanaweza kaandika labda copyright, kuweka mawasiliano ya email na vitu vingine. Kwa mfano hapa naweza nikaamua labda tukaweka copyright. Kwa mfano kutengeneza copy, kuna ile ka icon kama kaduara huwa tunatengeneza kwa kutumia kitu kama hivi. Unaweka end over end, ile alama ya end, kisha utaandika maandishi yanaitwa copy kama hivyo, kisha utafunga kwa nukta mkato, kisha unaweza kuweka mwaka hapo labda 2024, alafu ukasema haki zote zimehifadhiwa, haki kama hivyo. Kwa hiyo sasa hivi nikija takuta kuna section nyingine tena ambayo tumetengeneza sasa hivi ambayo inaonekana inasema ina hati kwamba 2024 haki zote zimehifadhiwa. Kwa ni muhimu kuzingatia zaidi huu uingiliano wa humu ndani. Ukiangalia humu kuna space. Huyu wa kwanza yuko nje zaidi, waliofuatia wako ndani kidogo ambao ni body na head, Kisha hawa waliopo ndani ya body wote, div hizi zote zimekaa kwenye level moja, kisha hawa walioko ndani za div na zenyewe wako kwenye level moja. Hii inasaidia katika usomaji wa peji yako. Now, baada ya kuwa tumeona HTML, sasa tuangalie ni namna gani ambavyo unaweza kuanza kurembesha website yako ili iwe na muonekano mzuri. Kwa kuandika CSS kuna namna kama tatu za kuandika CSS. Namna ya kwanza ni kuandika inline, yani unaandika kama vile tulivyokuwa tunaandika attribute. Na namna ya pili unaweza kuandika internal kwa kuandika ndani ya tag za style, na namna ya nje na namna nyingine ya mwisho ni external CSS ambayo unaandika nje, yani unatengeneza faili nyingine ambayo itakuwa na .css ambapo utakuwa unaandikia kisha utailink na page yako ya HTML. Ila kwenye tutorial hii nataka niandike page moja ambayo itakuwa ina HTML na CSS. Kwa hiyo tuta practice internal CSS. Kwa hiyo tutaandika kwa utaratibu wa internal CSS. Internal CSS tunaandikia ndani ya head section. Kwa hiyo nitashusha kidogo hapa baada ya title, nitashusha kwa chini kidogo, kisha nitaandika tag moja inayoitwa style. Kwa hiyo nitaandika style. Style ina tag ya kufungua na kufunga, kisha nitaifunga, kisha ita automatic itanitengenezea tag ya kufunga kwamba hapa tumeanza style kwenye tag ya kufungua kwa hapa juu, na hapa tunapofungia ndipo tunapomalizia style. Syntax ya style ni rahisi tu sana sana. Unaita jina lolote la tag ambayo ipo ndani ya body, yani ukihusisha na body yenyewe. Kwa hiyo kuanzia hapa mwanzo wa body na mpaka kufungia ndani ya kufunga hii body, hizi tag zote humu ndani unaziita, unaweza kuziita kwa majina yao bila kuweka zile greater than na less than, na ukaanza kuzistyle, yani kuzirembesha kadri unavyotaka, kama kuweka background, kuweka color, kuweka namna yoyote ambayo unataka wewe iwe. Kwa namna ya kwanza tumesema natumia jina la tag. Kwa hiyo unaweza ukaita kwa kutumia jina la nini? La tag. Kwa mfano, nataka nibadilishe rangi ya bodi nzima ya website iwe na rangi nyingine tofauti. Kwa mfano sasa hivi ukiangalia kwenye web page yetu tukifungua, utakuta bodi nzima ya website ni rangi nyeupe. Sasa nataka nibadilishe iwe na rangi nyingine tofauti. Kwa hiyo nitarudi hapa kwenye web page yetu, kisha nitaita ile body kama hivyo bila kuita kuweka kitu cho, bila kuweka zile tag za kufungua na kufunga. Kisha nitaacha nafasi kidogo. Kuna brackets ambazo zinaitwa curly brackets. Ukiziangalia kwenye uandishi huwa zinaonekana kama hivi. Hizi tag maarufu ambayo tunatumia sana kwenye set. Kwa kama hivyo, kwa nitaenda hapa kwenye nani, nitaita hiyo tag ambayo inaitwa curly brackets. Ndani ya curly brackets ndipo tutapoandika property na value. Property na value. Tutakuwa na hizo seti za property na value. Sasa kuna hizo property ambazo zipo kwa ajili ya kuandika CSS, zipo na value zake pia. Tutaendelea kuziangalia kadi tunapozidi kusoma. Kwa kwanza kabisa nataka nikufahamishe kwenye property mojawapo ambayo inaitwa background color. Background dash color. Background dash color. Color kama hivyo. Kisha baada ya kuandika property, hii ni property mojawapo ya background color ambayo yenyewe inatumika kuweka rangi ya nyuma ya kitu chochote ulichokitagi hapa. Kwa hiyo kumbuka lazima ukiite jina, kwa sababu sasa hivi tumeitagi ni body. Baada ya kuita body, tunataka tubadilishe rangi ya body ya nyuma ya body iwe rangi ambayo tutaiandika hapo. Kwa hiyo tutaandika rangi yoyote imadi tu iwe kwa Kiingereza. Kwa hiyo tutaandika rangi yoyote. Kwa mfano naweza kusema rangi ya dark blue. Dark blue. Bila kuacha nafasi, itakuwa ndio neno moja hapa. Kwa nitafuta hii space kwa hapa. Baada ya hapa unaweza kuweka semicolon kama unataka kuongeza attribute zingine. Kwa sababu nataka niongeze attribute nyingine, nitaweka nukta mkato. Ila kama nisingekuwa nataka niongeze zingine, ilikuwa hata bila kuweka hii nukta mkato, ilikuwa unaweza ukaendelea tuna ikafanya kazi vizuri. Kwa hiyo naweza nikifungua sasa hivi kwenye peji yetu tunakuta rangi yote ya nyuma imebadilika kutoka nyeupe mpaka kuwa ya dark blue. Pia kuna kitu kimoja, kawaida ya page inakuwaga na space, yani by default hizi tag zinakuwa zina space zenyewe automatic, yani space inaweza kuwa ndani au nje ya box. Kwa mfano tuna div hapa zina maboksi na pia hata body yenyewe ni box. Kwa box linaweza likawa, kwa mfano hili box linaweza likawa lina nafasi kwa humu ndani ambazo hizo ni nafasi default, inategemea na browser unaitumia, au lina nafasi kwa huku nje. Kwa hiyo nataka niondoe hizi nafasi zote ili nikiseti nafasi mimi nimeseti nafasi ambayo naifahamu ukubwa wake mimi mwenyewe. Kwa kuondoa hizo nafasi natumia maandishi property moja inayoitwa padding kwa ajili ya kuondoa zile nafasi za ndani. Hii padding inaweka uwazi ndani ya box. Kwa hiyo tutaweka padding, tutasema padding iwe sifuri, yani kusio kuna uwazi wowote kwa ndani. Na pia kuna margin. Margin yenyewe inatumika kuondoa nafasi nje ya box. Kwa hiyo nikisema nje ya box sitaki kuwa na uwazi pia, na kwenyewe nimeweka sifuri. Kwa kote body, kwenye body hakutakuwa na uwazi, na zile tagi za ndani ya body zote zimeaffectiwa na hizi style. Zote zitakuwa hazina padding na wala hazina margin. Kwa hiyo ndio namna ya kwanza ambapo tunaweza kuleta jina la tagi na kuanza kulistyle. Na sasa hivi tumeshasoma property tatu. Kuna ya kwanza ni background color, ya pili ni padding ambayo inaondoa nafasi ya ndani au kuweka nafasi ya ndani, na pia kuna margin ambayo inaweza ikaweka nafasi kwa nje ya tag. Kwa sasa baada ya kuandika style za kwenye body tunaweza kushuka kwa chini chini, ila unatakiwa kuhakikisha kwamba uko ndani ya tagi za style, usitoke ndani ya tagi za style. Tumeona namna ya kwanza ambayo tunaweza kustyle nani website kwa kuita tu tag jina la tag. Sasa kwa hapo ukiangalia nikiita jina moja kati ya hizi, kwa mfano hapa kuna div ya kwanza, yani ile box la kwanza, box la pili, box la tatu na box la nne. Sasa nikiita kwa jina la div, hizi box zote hapa zita response kwa sababu zote zimetajwa majina yake. Sasa nataka nizitofautishe. Kuzitofautisha hizi inabidi uzipe majina mengine tofauti. Na kuzipa majina kuna tag ambayo inahusika kuzipa majina, kuna attribute ambayo inahusika kuzipa majina ya tag. Na hiyo attribute inaitwa, ya kwanza kabisa inaitwa class na ya pili inaitwa ID. Kwa mimi hapa nitaenda na attribute moja wapo ambayo inaitwa class kwa sasa. Class kama ilivyo kawaida attribute unaweka alama ya sawa sawa kisha utaweka quotation. Ndani ya hizo fungua semi na funga semi unaandika jina lolote ambalo unataka hii tag ya kwanza iwe. Kwa mfano, hii inaweza kusema hii ndio itakuwa kichwa chetu, kichwa. Yaani kwa sababu inawakilisha vitu vya juu kabisa huku. Kwa kisha nitakuja sana nitumie hili jina la kichwa kwenye CSS kwa ajili ya kustyle hiyo sehemu ya kichwa cha website yetu. Kwa nitakuja hapa chini ya hii, baada ya kuwa nimemaliza body, nitaandika kichwa. Lakini kumbuka ukitumia neno class, ili class kabla kuandika hili jina la kichwa inabidi uanze na nukta, kisha utaandika hilo jina kichwa kama hivyo. Kwa baada ya kuandika kichwa kama kawaida, baada ya kuwa nimeita tag, kisha nitafungua zile curly brackets, kisha ndani ya curly brackets kama kawaida nitaweka zile property na nitaweka zile property pamoja na value zake. Kwa mfano hapa nitaandika labda nataka ni change background tena, background color, kisha nitaweka dash color, nitaweka nukta mbili, kisha nitaweka color gani nataka iwe hiyo kichwa cha juu kiwepo. Labda nataka kiwe kina rangi nyeupe, nitaandika white kama hivyo, kisha nitaifunga kwa sababu nataka niongeze properties zingine. Kwa hiyo ukiangalia kwa hapa unaona sasa hii header yetu imekuwa ina background ambayo ni nyeupe. Kwa hiyo nitarudi tena nyuma, kisha nataka kwa sababu ukiangalia hapa maandishi haya ya mawasiliano yamebanwa sana, imeanza huku mwanzoni kabisa. Hizi linki za home na mawasiliano zimebanwa sana humu. Kwa nataka nitanue niweke nafasi ndani ya hii tag. Kwa kuweka nafasi ndani ya hii tag, kama unakumbuka tumesema padding inatumika kuweka nafasi ndani. Kwa tutasema padding, kisha nitaweka nukta mbili, kisha nitaweka nafasi nataka iwe na ukubwa gani. Kwa mfano naweza kusema nafasi iwe na 20 au tukasema 30.
Kama hivyo. Kisha kuna vizio ambavyo vinavyotumika. Unaweza kutumia percentage, unaweza kutumia pixel, unaweza kutumia em na vingine vingi. Kwa sasa hapa tatumia pixel, kwa maana nataka iwe na pixel 30. Pixel 30. Kwa hiyo padding itaweka nafasi ndani ya hizi kwenye pande zote nne, ikiwa juu, chini na kushoto na kulia, kote itaweka nafasi ya 30. Kwa hiyo nikifungua sasa hapa, unaona tumepata uwanda mkubwa kabisa hapa, tumepata nafasi katika pande zote ikiwa juu, chini, kushoto na kulia. Kwa text zetu sasa hivi ziko katikati na zinaonekana vizuri za mawasiliano. Kwa hapo tumestyle kwa upande wa kichwa. Tuje kwenye upande unaofuata. Hii site ya hapa. Hii yenyewe imeandikwa kama div. Tunakuja hii div ya pili ambayo inasema karibu katika website yangu. Katika hii div na yenyewe tutaipa jina. Kwa hiyo tutakuja kwenye tag ya kufungua ya hiyo div. Hii hapa, baada ya kuwa tumefunga hii ya kwanza, tukaanza tag ya pili hapa ya kufungua ambayo ndio inafunika hizi text za karibu katika website yangu. Kwa hiyo nitakuja kwenye tag ya kufungua upande wake wa kufungua. Nitaandika tena class, kisha nitaipa jina tofauti. Nitaweka alama sawa sawa na kuweka quotation, kisha nitaipa jina tofauti. Nitasema hapa niandike kwa sababu nataka niweke picha, nitasema tu ni picha. Kama hivyo. Kwa hapa tuna box la pili ambalo linawakilisha picha. Kama kawaida nitashuka kwa chini ya hii ambayo tumemaliza hapo. Nitashuka kwa chini yake, nitaweka dot, kisha nitaandika hilo jina la picha. Nitaacha nafasi kidogo, kisha nitaweka zile curly bracket zetu na nitashusha kwa chini ili niweze kuandika zile property na value. Kwenye hii tag kuna property mojawapo inaitwa tena background. Okay. Kuna property inaitwa background, lakini tukiweka dash unaandika image. Image ikimaanisha picha, image. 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 Kama hivi. Background image. Kwa kuandika background image kisha unaweka colon, kisha kuna function ambayo inatumika kuweka image ambayo inaitwa URL. Kwenye URL utafunika mabano kisha utaweka quotation. Kwenye hizi quote ndio utaandika path. Tunaposema path ina maana utaandika location hiyo picha inapatikana wapi. Inaweza kuwa picha inapatikana kwenye folder zako, yani faili lako hili ambayo tumeitengeneza, au picha inaweza ikapatikana kwenye mitandao mingine, labda website nyingine, na picha ukachukua ukacopy ile link yake ukaja kuipaste hapa ukaanza kuitumia kwenye website yako. Kwa mimi nitaweka picha moja kwa moja kwenye folder zangu. Kwa hiyo nitafungua tena sehemu ya folder huku. Kwa hiyo nitafungua hii sehemu hapa. Kisha nitabonyeza hii icon ya plus kama tulivyokuwa tuna plus mara kwanza hii icon. Kisha nitapandisha kidogo, utaona kwa chini hapo ukiangalia utakutana kuna sehemu ya import. Kwa hiyo nitabonyeza hii sehemu ya import kwa ajili ya kwenda kuchagua image kwenye faili zangu. Kwa hiyo nitabonyeza hapo. Itafunguka. Kisha tarudi kwenye faili, nitarudi nyuma ili kupata faili zingine. Kwa hiyo naweza kagusa hapa au ukafungua hapa kwa ajili ya kupata faili zako zingine. Kwa hiyo tagusa tu hapa. Kwa faili zangu zote hizi hapa. Kwa nadhani picha yangu nimeiweka kwenye faili la I don't remember. Nadhani kwenye download. No. Nadhani kwenye download. Kwenye download. Yeah, ndani ya download kuna faili inaitwa aha, naitumia hii picha hapa. Sasa ukiangalia hapa kuna picha tayari nimeshaingiza hapa. Kuna picha inaitwa cover, alafu extension yake inasema ni .jpg. Cover alafu ina .jpg. Kwa nitakuja hapa kwa sababu faili langu la HTML pamoja na picha zipo katika sehemu moja, kwa nitaandika tu jina la picha moja kwa moja na pia na hii extension yake bila kuisahau. Bila kuandika extension yake picha haitaonekana. Kwa hiyo nitakuja hapa, nitaandika cover kama jina lilivyo hapo, cover.jpg kama hivyo. Kisha nitaitenganisha kwa sababu nataka niandike properties zingine pia, nitaitenganisha kama hivyo. Nitaenda kwenye browser yangu nitaifungua kuangalia kama picha imesoma. Ukiangalia picha imesoma, lakini upana umekuwa ni mdogo kiasi cha kwamba Picha haionekani vizuri, tunaiona tu picha kiasi chake hapa. Ukiangalia picha inaonekana humu tu kidogo. Kwa hiyo tarudi kwenye web page na kuseti upana ili picha iweze kuonekana vizuri. Kwa hiyo nitafunga hii sehemu, kisha nitakuja kwenye CSS hapa, nitaweka property nyingine ambayo inaitwa width. Width ni Kiswahili chake ni upana. Hii inatumika kuseti upana. Hapa tuhitaji upana hapa kwanza, tunahitaji kitu kinachoitwa height. Height urefu, kwa sababu nataka nitanue kwenda chini zaidi ya website huku. Kwa hiyo nitasema height. Height ni Kiswahili chake ni urefu. Kwa hiyo nitaweka urefu. Labda nataka urefu uwe una pixeli 300. Kwa hiyo nitasema 300, then nitaandika pixel, nitafunga hivyo. Kwa hiyo hapa nimeset height ambayo ni height ya 100. Ukifungua page yetu utaona bado picha haionekani vizuri. Hatuioni picha yote, tunaona baadhi sehemu tu ya picha. Kwa kuna baadhi ya property tunaweza tukaziongeza hapa kwa ajili ya kuweka picha ionekane. Mmoja wapo ni background size. Background size yenyewe inatumika kuweka size ya website. Inaweza kuwa contain au cover. Ukiweka cover ina maana picha nzima inakuwa ina ujazo katika website yako na inakuwa ina response kulingana na nini? Na size ya device. Na kingine tunataka tuweke picha center ili isiwe inacheza, yani kwamba ikiwa device ndogo inaweza kaa inasogea sana kwenda mwishoni. Kwa hiyo inabidi tuweke iwe center, iwe katikati, hata kama mtu ataangalia kwa device ndogo iweze kuwa sawa. Kwa hiyo nitatumia background position iwe center na yenyewe ili iweze kuwa katikati. Kwa baada ya hapo sasa ukifungua picha yetu unaikuta iko center kabisa na ina muonekano mzuri. Kwa nikirudi huku nataka sasa hizo text ukiziangalia sasa hivi ziko kwa pembeni. Nataka hizi text ziwe katikati kwa hiyo page yetu. Kwa hiyo nitashusha kwa chini hapa, nitasema text align ambayo ndio inatumika kuweka text center, kisha nitaandika center. Unaweza kuziweka left, right, ni wewe tu, au center. Kwa hiyo mimi nataka text maandishi yetu hayo yakae wapi? Yakae katikati. Kuweka maandishi katikati tunatumia align, text align, afu unaweka kama ni center. Ukiangalia maandishi yetu yamekaa katikati, lakini bado yako juu sana. Nataka yashuke angalau chini. Na hapa ndipo inapokuja ile padding. Padding inatumika kuweka space ndani. Kwa hiyo nataka niweke space kwa juu na chini, haya maandishi yawe katikati. Kwa sababu div yetu nzima ina height ya 300, kwa hiyo nusu yake inaweza kuwa ni 300, 150. Kwa hiyo unaweza kaweka kwamba padding ili maandishi yafike katikati kabisa, padding kwa juu na chini naweza kuweka hata 140, 140 pixel. Hapa nimesahau nukta mbili kwa sababu lazima nitenganishe property na value. Kwa hiyo utaweka kama hivyo. Hii padding hapa imeweka katika pande zote nne, yani pande ya juu, kulia, kushoto na chini. Sasa hivi nataka niweke juu na chini tu bila kuweka kulia na kushoto. Kwa kulia kushoto nataka ni kuwe kuna zero. Nikiweka two value, kwa mfano nikiongeza, nikaweka, nikaacha nafasi alafu nikiweka value nyingine, ina maana hii section ya kwanza hapa hii inakuwa ni upana wa chini na juu, na hii ya pili inakuwa ni upana wa pembeni. Kwa hiyo nitafunga kama hivi hapa, nitaacha kama hivyo, nitaruka space hapo, nitaandika 0 kisha tutaifunga. Kwa hiyo nikija sasa hivi hapa unakuta maandishi yameshuka, yamekuwa katikati ya website yetu, lakini yamekuwa kama imeandikwa kwenye kompyuta. Kwa hiyo nitataka ni style yenyewe kama yenyewe sasa. Kwa hiyo nitakuja hapa nitaita tu H1 kwa sababu H1 iko moja tu katika website yetu, hivyo nitaita yenyewe kama yenyewe tu kwa jina lake, nitaita hivyo kisha nitafungua zile curly brackets, nitashusha kwa chini, kisha nitasema font size. Font size ni kitu ambacho kinatumika kuongeza size ya maandishi. Kwa hiyo nitaweka font size kama hivi. Font size nitaweka iwe 3, lakini hii 3 nataka iwe EM. EM ni kizio kingine ambacho kinakuwa kina ukubwa kuliko pixel. Kwa hiyo nitaweka hivyo kisha nitafungua. Nitafungua kuiangalia. Kwa hiyo sasa hivi nikiangalia maandishi yame expand, yamekuwa makubwa kiasi fulani. Kwa hiyo nikirudi sasa hivi hapa unaweza kuweka hata text ili ionekane vizuri, kuweka hata color ikawa tofauti. Sasa utakao uchague color ambayo kidogo inakuwa ni ina muonekano. Kwa hiyo hapa naweka color white. Sijajua kama itaonekana vizuri lakini it's fine. Nitaenda na hii white kwa sasa. Ila unaweza kuchagua color ambayo unahisi itakuwa ina muonekano mzuri zaidi. Kwa hapa kupaka kufikia hapa tumemaliza kwa hii section ya picha hapa, tuingie hii section inayofuata hapa ambayo div inayofuata. Kwa div inayofuata hapa yenyewe inahusu about me. Kwa haraka haraka tu nitaipa class jina hiyo iwe tofauti na wenzie, kwa nitaipa class iwe sawa sawa na niandike tu about. About. Kisha huku nitakuja niite kwa chini hapa, nitaweka dot, nitaandika about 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 kama hivyo. Nitaandika about hapo. Kisha nitaweka hizi curly brackets. Yenyewe ninachokitaka tu kwanza hapa nitabadilisha background color iwe white, color iwe white, background color iwe white. Baada ya kuweka background color iwe white, ukiangalia hapa sasa hivi tunaona text zetu imekuwa about yetu imekuwa ina color ambazo ni nyeupe. Pia tunaweza tukaitanua kidogo kwa kuongeza ile height wake, height ambayo ni kwa ajili ya kuongeza urefu kama tulivyoona kule. Kwa hiyo nitaweka labda height iwe na yenyewe na 300 pixel kama hivyo, height ya 300 pixel. Kwa hiyo ukiangalia sasa hivi height imekuwa kubwa kidogo. Pia naweza kusema hapa text ziwe center. Kwa hiyo utaandika text align, text dash align, text align center, text align center kama hivyo. Then unaweza kuweka some padding. Padding ni unani upana kwa ndani ya box. Hivyo tunaweza kusema padding half dash top kwa ajili ya kuadi huo upana kwa ndani uwe kwa juu tu. Kwa hiyo nikisema dash top, top inamaanisha juu, inaweza kuwa ni down, inaweza kuwa ni right ikawa left. Kwa sasa naweka upana wa juu tu, kwa hiyo nitaweka kama vile pixel 30 pixel kama hivyo, kisha nitaifunga hivyo. Kwa hiyo nikija sasa hivi nikiangalia nitakuta text zetu za hapa ziko katikati na pia kuna upana. Pia nimeacha hii space hapa kwa ajili ya kuongeza vitu vingine kama mtu atakuwa anahitaji. Pia tumalizie section ya mwisho hii ambao ni div ya mwisho kwa chini hapa. Nitakuja na yenyewe nitaipa jina. Hii jina yake nitaita footer. Kwa hiyo nitafungua hapo mwanzo mwa div nitaandika class nitaweka sawa sawa na nini? Naandika tu jina footer, footer kama hivyo. Ama majina unaweza kutoa wewe mwenyewe unayotaka wewe. Kwa kisha hapo ili ku access hilo jina nitaweka dot footer. Footer, kisha hii footer yetu nitaacha nafasi kidogo, kisha tutarudia tu baadhi ya property ambayo tumezitumia, kwa mfano background dash color kama hivyo, kisha naweka nukta mbili, kisha naweka color yetu. Kwa mfano hapa nataka iwe background color iwe black, black. Ile space ndani ya hiyo box space yake iwe na padding labda let's say padding ya 20 pixel. Na mwisho kabisa nataka ni align zile text zikae katikati, align text align text dash align. Hii text align yenyewe inatumika kuziweka maandishi katikati. Text align kuyaweka maandishi kokote unapopataka, inaweza kaa left, right au center. Kwa mimi nimeweka center. Kwa pia nataka rangi ya maandishi kwa sababu tumeweka black na maandishi yakiwa black hayataonekana. Kwa hiyo nitaweka color pia, color ambayo ndio rangi ya maandishi tunaweka iwe sawa na nini? Na white. Kwa hizi ni baadhi ya property ambazo tumezisoma hapa. Kwa hiyo nikifungua sasa hivi website yetu itakuwa inaonekana kama hivi. Oh, kuna kitu hakijakaa sawa mwishoni huku kwenye footer. Kwenye footer tulisahau dot mwanzoni hapa kwa sababu tumetumia class.
Hii jina ni la class, kabidi tuweke dot mwanzoni. Kwa hiyo nikija hapa unakuta sasa footer yetu tayari na yenyewe maandishi yake yamekaa katikati na rangi background imebadilika, na kwa kufikia hapo website ya page yetu imekamilika. Tumeweza kuikamilisha website na tumesoma baadhi ya tag na tukasoma baadhi ya properties za kustyle na namna gani ya kustyle. Kitu cha kuzingatia unapotumia CSS, ukitumia tag name haina haja kuweka nukta mwanzoni, ila ukitumia class, jina la class kuita tag yako inabidi uweke doti mwanzoni. Hilo ni la kuzingatia. Bila hivyo haitakuwa na effect yoyote. Na kumbuka tutatumia class endapo kama hiyo tag iko zaidi ya moja afu unataka uistyle yenyewe peke yake au istyle tofauti. Na pia unaweza ukatumia ID. Kuna alama nyingine ya kutumia ID ambayo ID yenyewe unaandika kama ilivyoandika class, lakini tunapotaka kuistyle ID inakuwa unatumia sharp, yani alama ya reli ile mwanzoni kabla ya kuanza kuistyle. Ila tag yenyewe unahitaji kutumia chochote, moja kwa moja unaweza. Naam, mpaka kufikia hapo sina la ziada katika video hii. Tumekamilisha kutengeneza page yetu, hivyo nakuomba usubscribe, pia share na wengine, like, pia comment kama kuna sehemu inakutatiza, uliza swali, mimi niko tayari nitakujibu. Pia ukishare na kusubscribe inanipa nguvu ya kutengeneza content kama hizi hapo baadaye. Asante, tuonane katika video zinazokuja.